Bansud Arabic Channel, maadili kwa jamii.
Ni fursa kubwa kubwa sana ya Waislamu katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupewa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Waarabu wanasema kwamba fursa huwa haijirudii mara mbili mbili. Watukufu wa Kiislamu, mwezi huu wa Ramadhani umefanya mangapi yaliokuwa ya kheri? Jiulize katika nafsi yako. Mwezi huu wa Ramadhani umesimama mara ngapi kiamu laili? Mwezi huu wa Ramadhani umesoma Qur'ani karatasi ngapi? Mwezi huu wa Ramadhani umesoma Qur'ani juzuu ngapi? Mwezi huu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani unatupungia mkono ukituaga na kuondoka zake. Sasa sifahamu kama Allah subhanahu wa ta'ala atanifanya mimi pamoja na wewe tena kuja kuingia na kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani mwingine 2027. Fursa ikiwa mbele yako itumie kabla haijakukosa. Hili ni kumi la mwisho ndugu zangu katika imani, na ninafahamu kwamba watu waishaambiwa sana, washaelekezwa sana kuhusiana na kumi la mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Wanafahamu kuna Lailatul Qadri, kuna akhbari kubwa kubwa, kuna majambo ya kheri mengi yanafanyika, watu kuachwa huru na moto. Yote haya yanapatikana katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Sasa basi, fursa hii iliyobaki ambayo hatujui kama sisi Allah subhanahu wa ta'ala atatubariki na kutupa fursa hii tena katika mwaka ujao, tumia fursa hiyo. Nianze na aya katika Qur'anul Karim. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Nisa'i anzia 27 mpaka 28 hapo. Waislamu wana shida moja, huwa tuna tabia ya kudharau na kuona aya za Allah subhanahu wa ta'ala ni maneno ya uongo, lakini si maneno ya uongo, ni maneno ya kweli. Sikiliza vizuri. Allah jalla subhanahu wa ta'ala anasema, Allahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan adhiman. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allahu yuridu, Mwenyezi Mungu anataka an yatuba alaykum, kukusameheni madhambi yenu. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameniumba mimi pamoja na wewe, yuridu an yatuba alaikum, anataka kufuta madhambi yenu, anataka kufuta makosa yenu. Kitendo kiangalie vizuri, fi'l mudhari ifadati al-istimrari wa tajaddud, wanasema wataalamu. Angalia kitendo cha mudhari, maanake Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia muda huu hapa ninapozungumza mimi. Allahu yuridu, maanake anataka sasa hivi. Ndio maana hakutumia kitendo cha muda uliopita wala cha muda ujao. Allahu yuridu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anataka. Anataka kitu gani kwetu? Yuridu an yatuba alaikum, anataka kusameheni madhambi yenu. Kuna irada mbili hapa, wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati, pia wanataka na kuhitaji wale watu ambao kwamba wanafuata matashi ya nafsi zao, antamilu mailan adhima, kwamba wajiendekeze na kubobea katika suala zima la kufanya madhambi pasina ya kuacha. Alafu mtu anakuja kusema Allah akanipeleka motoni kwa kunionea. Utakuja elewa Qur'ani sheikh. Allahu yuridu an yatuba alaykum, Allah anataka akusameheni madhambi yenu. Man minna, nani katika sisi hapa? Man la dhanba, ambaye hana dhambi katika sisi nani? Alkamalu mutlaqu lillahi, ukamilifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nani hajawahi kufanya dhambi hapa? Lakini Allah anasemaje? Allahu yuridu an yatuba alaykum, Allah anataka kukusameheni, lakini waja baadhi yao hawataki msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jiulize swali, upo katika wale ambao kwamba Allah anataka kuwasamehe au upo katika kundi la watu ambao kwamba hawataki msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala? Watukufu wa Islam, Iangalie vizuri hiyo aya hapo. Allah subhanahu wa ta'ala ametia irada mbili, lakini kuna irada ya Allah na kuna irada yako wewe. Allah anataka na wewe pia unataka. Chagua, unataka kwa Allah au unataka kufuata nafsi yako? Wallahu yuridu an yatuba alaykum, Allah subhanahu wa ta'ala anataka akusameheni madhambi yenu. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati, wanataka wale ambao kwamba wanafuata matashi ya nafsi zao, antamilu mailan adhima, wagomee na kuzama katika madhambi makubwa makubwa. Watukufu wa Kiislamu, ukitazama vizuri hapo, Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha ishara ya kutupenda na kutuonea huruma waja wake. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunapaswa sana na tunahitajika sana kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tunahitajika sana kupokea toba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mikono miwili na kwa mapenzi makubwa sana. 28 Allah subhanahu wa ta'ala akarudia vile vile, akabadilisha baadhi ya sehemu, lakini vitendo ni kile kile. Allahu yuridu an yukhaffifa ankum, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anataka kufanyia wepesi katika majambo yenu, wepesi katika maisha yenu, wepesi katika kukubali toba zenu. Akasema wa khuliqa al-insanu dhaifa, lakini fahamu mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa ni dhaifu. Mafuhumu ya hii aya ni kitu gani? Maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka kufanya wepesi wa kupokea toba yako, pia kusamehe madhambi yako. Wa khuliqa al-insanu dhaifa. Tazama jangusho la aya jinsi Allah alivyokuja kumalizia, wa khuliqa al-insanu dhaifa. Maana yake hata kama mwanadamu anasamehewa vipi, lakini bado atakosea. Hiyo aya hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika suratu Zumar, qul, sema Bwana Mtume Muhammad, ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kishaambiwa na Allah jalla subhanahu wa ta'ala, waambie wafuasi wako wale wote wamekundukia katika kufanya madhambi makubwa makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuambia, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika kutafuta rehema zake Allah, katika kutafuta huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika kutafuta rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anafuta madhambi yote. Inna Allaha jalla subhanahu wa ta'ala yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anafutilia mbali madhambi yote. Wewe unajua vizuri umefanya mangapi kwa siri, na Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu umefanya mangapi kwa siri na kwa dhahiri, lakini Allah anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anafuta madhambi yote. Uliwahi kumtongoza mke wa mtu shekhe, uliwahi kuvunja mji wa mtu, nenda kwa huyu unayemfanyia yale madhambi, kamwombe msamaha, ndugu yangu, nakuomba unisamehe, niliteleza kibinadamu. Kisha baada ya hapo muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, Allah atakusamehe madhambi yako. Uliwahi kufanya madhambi ukamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakwambia inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu anafuta madhambi yote. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wema gani tena sisi twauhitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa Allah anatuambia maneno ya huruma kama haya, maneno mazuri ya kuwaita waja wake waje wachukue msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukumbuke, wayuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan adhima, wako baadhi ya watu japokuwa Allah anawaita katika msamaha wake, lakini bado wenyewe wanataka kuendelea katika maasi. Kundi la mwisho hili, kuna watu baadhi waliacha baadhi ya mambo yao, wakasema ya Rabbi, sisi tunarejea kwako tena ya Allah subhanahu wa ta'ala, Tusamehe madhambi yetu, Allah akawasamehe. Lakini maa alasafi shadid, kwa masikitiko makubwa sana, Ramadhani ikiisha tena wanarudi kule kule katika yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tusicheze na Allah subhanahu wa ta'ala, tukiri kwamba sisi binadamu tunapatia na kukosea, lakini katika dhambi ambazo kwamba unajua hii shetani kuifanya ukanyumia toba, basi iache, achana naye. Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia huruma wake, atakusamehe madhambi yako. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazima li wa lakum wa lisaili almuslimina walmuslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Naam, alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalina wa ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda sana. Tuchukue aya nyingine ambayo Allah jalla subhanahu wa ta'ala anatuhimiza katika kufuata msamaha wake, maghfira yake, lakini pia Allah anataka kutusamehe. Aya hii ni maarufu sana, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Wasari'u, fanyeni haraka sana, fanyeni pupa sana, ila maghfiratin min rabbikum, kwenda kuendea msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa pepo moja ukubwa wake sawasawa na mbingu na ardhi, lakini haya maneno kwa Waislamu wanaona kama ni uongo. Yaani pepo inakuwaje? Pepo moja iwe na ukubwa wa mbingu na ardhi, upana wake? Ni uchache wa imani tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndio kasema pepo moja hiyo ya mtu mmoja tu ukubwa wake ni sawasawa na mbingu na ardhi, upana wake. Sasa mtu anaweza kujiuliza maswali, hivi ardhi mpaka mbinguni iwe pepo ya mtu mmoja kweli? Kwanza anafikaje kule? Anaweza kuleta zile akili katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Labda nikwambie kitu tu, kuna baadhi ya vitu hata katika sheria vinakwenda kinyume na akili ya mtu jinsi ilivyo. Ndio maana katika kutoa hoja katika masala ya kifiqh, katika masala ya kisheria, hauwezi kutanguliza kutumia akili katika dalili ambayo iko wazi, ambayo qat'iyyu dilala. Huwezi kutanguliza kutumia akili kwanza. Rai ya akili inakuja baada ya kuwa nasu ya Qur'ani tumetafuta tukakosa. Baada ya hapo tuaje katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tukakosa. Ndio maana wanawachuoni kutukia kanuni al-ijtihadu la yunqadhu bimithlihi, jitihada haitengui jitihada nyingine. Maana yake hapo inatumika sasa akili. Mtu akiambiwa ukubwa wa mbingu na ardhi anashangaa inawezekanaje? Ah, uongo bana. Ndio maana anaacha kufanya istighfari wala hana mpango na akhera yake. Kwa sababu gani? Dunia imetudanganya na imetuchota sana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuita katika upande wa kumtaka sisi tumtake yeye msamaha. Allah jalla subhanahu wa ta'ala katika hiyo hiyo aya mbele hapo kidogo tu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu almuhsinin, Allah anawapenda waja wema siku zote. Walladhina idha fa'alu fahishatan au zalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah jalla subhanahu wa ta'ala anazungumzia msamaha wake na huruma wake, lakini kuna baadhi ya watu hawataki msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale watu ambao kwamba wanapokuwa wamefanya madhambi makubwa. Wanazuoni wa tafsiri wanasema fahisha ni madhambi makubwa makubwa, kwa mfano zinaa pamoja na liwati. Hiyo ni katika alfawahisha katika tafsiri za wanachuoni. Walladhina idha fa'alu fahishatan au zalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim, Watu hawa wanapokuwa wamefanya madhambi makubwa, dhakarullaha, jambo la kwanza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim, kisha wanaomba msamaha, wanafanya istighfar kwa madhambi ambayo wameyafanya. Maana yake wanapokuwa wamefanya kosa kidogo tu, kubwa au dogo, maana yake haraka sana huwa wanafanya kazi ya kutubia, kufuta kosa lile. Na hii tutatafsiri kwa mujibu wa hiyo fau iliyokaa hapo mbele shadha idha, maana yake hiyo ni fau litaqibi lfujai, hiyo inakuja kufanya kazi maana yake ya kutupa tafsiri ya kwamba kwa tafsiri, kwa maana mtu anapofanya madhambi makubwa au madogo, katika wale waumini wa kweli huwa wanatubia haraka sana, kwa sababu ya hiyo fau iliyokaa hapo. Fastaghfaru lidhunubihim, Allah subhanahu wa ta'ala anauliza waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani anaweza kusamehe madhambi asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Nani? Hakuna shekhe anaweza kusamehe dhambi yako, hakuna mtu anaweza kusamehe madhambi yako isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio ambaye kwamba anaisamehe madhambi ya waja wake wote. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote, anafuta madhambi yote. Usiangalie umefanya mangapi ndugu yangu, wala usijahesabu, usijahesabu wala usiangalie umefanya mangapi. Allah subhanahu wa ta'ala atakwambia anafuta madhambi yote. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunataka nini tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa mujibu wa hizi aya sasa utakuja kufahamu na kugundua kumbe wewe ukitaka kwenda motoni utakwenda kwa irada yako mwenyewe tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kisha kwambia anasamehe madhambi yote, na anakwambia anataka kusamehe sasa hivi, wewe hutaki. Unaona vipi hapo? Yaani Allah anakuita kusamehe, halafu unakataa, bana mimi sitaki. Ndio maana ile aya pale wanataka watu waendelee kukaa katika kufuata matamanio ya nafsi zao, lakini hawataki msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake nini hiyo? Maana yake wewe unaugomea msamaha wa Allah ikiwa kama utaendelea katika madhambi, ikiwa kama utaendelea katika kufanya dhambi ambayo umezoea kufanya kila siku. Ndio maana mwanzo nilisema pia wa khuliqa linsanu dhaifa, ndio jangusho la aya hilo kwamba mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa ni mdhaifu. Yawezekana ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, lakini ukateleza tena. Allah anakwambia inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anafuta madhambi yote. Naam, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, katika kumi letu hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, twafahamu kuwa kuna siku yaitwa Lailatul Qadri, maana yake usiku wa cheo kama jinsi tunavyotafsiri hivyo. Lailatul Qadri yapatikana katika kumi la mwisho watukufu wa Kiislamu. Nani ambaye kwamba hataki kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Zimekuja riwaya takriban mbili katika At-Targhib wa Tarhib, katika kitabu cha mwanachuoni Zakiyuddin Al-Imam Al-Hafidh rahimahullahu ta'ala ametaja, ameonyesha hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuzungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani, pia katika kuzungumzia usiku wa Lailatul Qadri. Famadha turidu ya akhillah, ndugu zangu, wataka nini tena? Hamtaki msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Katika riwaya nyingine imeongezewa ma taakhara, katika riwaya Ibn Qutaiba rahimahullahu ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man qama lailatal qadri, yoyote yule atakayesimama katika usiku wa cheo, man hiyo liifadati lumumi, inakuja kufanya kazi kwa watu wote, lakini nawahusu Waislamu tu. Usije kumwambia ndugu yako bwana anaitwa Joseph leo simama tuswali, huyo haingii katika imani hapa. Hii yawahusu Waislamu wote, awe Muislamu wa kike wa kiume, wote wanaingia kwa sababu ya hiyo man hapo. Man qama lailatal qadri, yoyote yule atakayediriki kusimama katika usiku wa Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban, hali ya kuwa ana imani, anaamini Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa malipo, wa ihtisaban, hali ya kuwa anatarajia Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa kile anachokifanya.
Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe huyu mja madhambi yote aliyofanya aliyotanguliza. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiyo. Usiku wa Lailatul Qadr utafute tu utaupata. Wanawachuoni wengi wanasema ni mwezi 27. Usiku huu wa Lailatul Qadri Allah subhanahu wa ta'ala akaueleza katika Qur'ani, na hiyo sura tuifahamu na ni mashuhuri sana, tushasomewa sana. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunataka nini tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hadi ya kuwa Allah ataweka wazi msamaha wake na maghfira yake? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tambua ukisimama kuswali katika usiku wa Lailatul Qadri, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi yako ambayo umeyatanguliza. Sote tuwakosefu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sote tunakosea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni juu yetu sisi kurejelea kwa Allah subhanahu wa ta'ala pia na kumtaka madhambi yake. Kama hujanyanyua mikono kuomba Allah kusamehe kwa kule kusimama tu kwa imani yako, lakini pia kwa kutarajia malipo mazuri, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi yako. Hakujasema Allahu ya Rahmanu astaghfiruka, hujasema hivyo bado, kusimama tu madhambi yako Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe yale yote ambayo umeyatanguliza. Wanataka nini tena? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ridha khulafai rashidin Abu Bakr bin Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib والباقية من أصحابه وأهله أجمعين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اصرف عنا سوءا بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم اصرف عنا سوءا بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فارحمنا بكتابك العظيم يا ذا الجلال والإكرام. فارحمنا بكتابك العظيم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. قم الصلاة.